Uliza moja Sheikh. Salamu alaikum.
Alayhi
Allah akulete na mara nyingine tena.
Amin.
Sheikh, mimi nauliza swali hili linanipa tabu sana.
Naam.
Hapa tulipo sote tuna watoto wa kike wote, nadhani hakuna ambaye hana mtoto wa kike.
Hata mimi ninayo, alhamdulillah.
Ila waoaji kule kwenye Qur'ani kasema tuwapeni mahali yao.
Naam.
Mtoto wa kike apewe mahali yake.
Naam.
Sawa, anapewa, tunafungishwa ndoa, wanafungishwa ndoa, wanakwenda kuishi, anamzalisha watoto wawili, watatu, wanne.
Naam. Naam.
Vurugu inaanza tayari, yule muoaji anataka tena kukimbilia kwingine, anaacha yule mke wa kwanza, anapata tabu, analeta taarifa nyumbani, mwambia mwanangu vumilia. Analeta taarifa nyumbani mara ya pili, mara ya tatu. Inafikia wakati binti anakwambia baba, mimi kule tena basi siendi.
Naam.
Lakini sheria hapa tulionayo na watu wengi na mashehe wetu wanasema jivue. Sasa hapo shekhe, kitu ninachotaka kuuliza, kujivua yale mahali aliyoyaleta akampa yule binti, tukamate tena yale mahali tumrudishie yule mme, na tayari aishamzalisha, ameshamzeesha. Hapo pamekaaje shehe katikati hapo?
Sawa. Alhamdulillah. Unajua yuko neno Kiarabu anasema idha urifa sabab batala alajab. Kama itajua kitu fulani sababu yake nini, waajabu itaondoka. Lakini mimi hapa nasema idha urifa sabab zada alajab. Hapa mimi nimeongeza yangu, nasema kama itajulikana sababu nini, ni itazidi ajabu. Ndugu zanguni, kwanza kila mtu anakuja binti yako usimwozeshe. Tufuate dini. Mtume anasema nini? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Kama yatakuja kwenu kina baba, kijana atakuwa binti yako, umeridhika naye dini yake na tabia yake. Sasa kwa nini Mtume kaweka hapa tofauti dini na tabia? Kwa nasema dini humu, maana dini tayari mtu ana dini na ana tabia. Wako wengine hawana dini, hawana tabia nzuri. Wapo. Wako wengine hawana dini na tabia nzuri. Bora huyu tabia nzuri. Kama patikana dini na tabia nzuri pamoja nzuri, nuru ala nuru. Lakini amekuja mmoja ana tabia nzuri lakini hajui dini, bora huyu kuliko huyu ambaye anajua dini na tabia hana. Sijui umeelewa lugha yangu? Maana tabia ni mtu wa dini atakiwa ana tabia nzuri, lakini wengine hawana. Sallallahu salama. Sasa idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Kwanza mtu kaja, unasikana vijana wengine nataka binti yako mwezi mbili na sana msikiti mbele yako akuonesha wewe. Oh, sikubali hivi. Tuma mtu afuatilie huyu kutoka wapi, ulize watu wanamjua tangu yeye mdogo. Wanamjua huyu tabia yake vipi, huyu kijana mzuri, tunamjua mimi tangu mdogo tunamjua. Shakisha jamaa na akhlaqi na tabia nzuri. Kisha mwambie binti yako asali istikhara. Basi sisi Waislamu wengi hapa tumefeli. Jabir radhiallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamfundisha sahaba dua istikhara kama anafundisha aya katika Qur'an. Ana kitu ina nini? Ina muhimu. Dua istikhara tunajua Waislamu. Sio kuoa tu, kuoa kabla hujaoa, kufungua duka, kujenga nyumba, kufanya biashara, kitu chochote. Tangulize unashauriana na Mola wako. Sasa binti tumpe fursa asali istikhara. Na istikhara sio lazima wote, wengine shetani anamchezea hao. Kama ni nyepesi kwake mambo atasikia raha, anasikia furaha kwa ndani, mambo yataenda vizuri. Hii ya pili. Ya tatu, kijana asije hivi hivi peke yake, aje na wazee wake. Kwa nini nasema hivi? Hii amri wa Qur'an mzanguni, kama binti mwanamke na mume wake amegombana, kama usema huyu ndugu yangu anasema binti anamtesa hata kumwai talaka, sio hivi? Qur'an inasemaje?
Wazee upande mbili hawaingia, atafuta solution. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Sasa kama wazee mwanzo hawajashirikisha, hawajakaa pamoja, je, wakati wa ugomvi watahudhuria? Na Waarabu wanasema nyumba ni msingi. Simba hii kama binti yako mwezesha bila kufuata msingi ya kisheria hii, mwisho anakuja hapa watu wanalalamika, kumbe sababu ni sisi. Sasa mwanaume kaoa binti yako, sheria imempa ruhusa mwanaume aoe zaidi ya mke mmoja, hatukatazi. Lakini kitu moja nakwambieni, mwezi mwingine atashtuka. Kwanza, kuoa mke katika dini yetu sio lazima, sio fardhi. Unaelewa vizuri? Sio fardhi. Kivipi? Sio kila mtu lazima aoe. Anaoa mtu ana sifa maalum. Man istaa minkum alba'ata falyatazawwaj. Mtu kama ana uwezo, uwezo wa mwili hana, uwezo wa mali hana, ataoa huyu? Hawezi kuoa. Mtume anasema afunge. Sio kila mtu aoe. Hii sio fashion. Mwingine anafanya kama fashion. Mimi na wawili, watatu, wanne, wewe na moja tu. Kwani ni hii fashion hii? Hii ni masuhulia. Sasa ndugu zanguni, kama mtu anaye nyumba, anaye maisha kuweza binti kumsaidia apate mishaka, maana binti bado kumwoa wewe utazaa watoto. Na maisha mengi siku hizi watu wanaishi Mwanza, Dar es Salaam, hapa mjini gharama. Leo simu hii mpaka hela. Sio hivi? Mpaka masurufi. Dunia maana yake kila kitu tumia si hii umeme. Sio kama zamani babu zako walikuwa porini kule muhogo, mahindi wanakula, yani maisha sivyo, umeme ulipe, hospitali, shule, nini. Hii gharama imezidi. Sasa kama mtu ameoa mwanamke mmoja na uwezo anaye, na uwezo ya pili hana, asikimbilie. Maana mimi namlaumu sana washekhe wengine wanaoa mbili, tatu, nne na uwezo hana. Ndio tunaona kujua maneno yangu, kaoa zamani, si watoto shakuwa, yeye mwenyewe maisha yake nasikia konda, nasikia anahangaika, atafuta riziki. Kwa nini beba mzigo Allah hajakupa? Mmoja una uwezo naye, kaa naye. Una uwezo wengine ongeza. Kuna uwezo kaa naye moja. Sheria hakulazimishi nini oe zaidi ya moja. Sheria inakulazimisha kama na uwezo na unaweza kufanya uadilifu, oa. Sijui swali yangu imeeleweka. Mtu mwingine hawezi, atakasirika, shauri yako. Mimi nasema haki, maana mimi namjua wanafunzi wangu wengine, wallahi ana miaka 35, ana wake wanne. Ni imam msikiti, mimi naomba shilingi ngapi? Hawezi kutosha hela. Anahangaika, mara nyingine darasa anasinzia ndani darasa yangu. Anasinzia. Ishazeeka, nafikiri miaka 50, yeye 35. Vijana wa shekhe, narudia. Najua wakina mama atafurahia hii kitu. Mimi nasema kuoa zaidi ya moja, tatu, nne sio fashion. Wewe sio mtume hujaona ila hutu. Kama na uwezo wa mwili wa mali na unaweza kufanya uadilifu, oa. Ingine, Mtume anasema yeyote ana mke zaidi ya moja hajafanya uadilifu, siku kiyama atakuja upande mmoja hana. Hadithi. Hujafanya uadilifu, unakuja upande wote imeanguka, hakuna, uko nusu tu, tembea hafu. Na vile vile namwambia kila mama nasaha, mume wako kama ameoa na uwezo, wewe usivuke mipaka. Wivu ipo, lakini usivuke mipaka. Usivuke mipaka mpaka utapata lazimu, niache, unafanya vurugu, unaacha watoto wako. Hapana. Hii Allah ametoa ruhusa, mume wake ameoa, chukua wudu sala rakaa mbili, sema Mungu nipe subra. Wivu ipo na wanaumia kila mama, kila avumilie, azivuke mipaka. Lakini sisi wanaume wengine, ushaoa mke wa pili mdogo huyu, huyu mkubwa tena humjui, ushampiga mateke. Na hii inaleta dhulma, lakini sheria imetoa ruhusa kwa uadilifu. Sasa mzee wangu, ndugu yangu, swali yako najibu hapa. Hii wote nimetoa ni mukaddima tu. Swali yako najibu, kama mwanamke mume yeye mwanamke hamtaki mume, Na hana sababu yote ya kisheria. Anasema baba, mimi simtaki mume, amekuudhi, hapana. Amekupiga, hapana. Basi mimi simtaki. Hapa lazima amrudishie mahali wake. Lakini kwa picha hii unaamba mimi mwanaume akamsumbua mwanamke, amemtupa, ameoa mke mwingine, binti yako hana haki kurudisha mahari, hana haki. Yaani mke mmoja akaja kwa Mtume anasema mume wangu mimi nampenda nini, lakini hajaniudhi, hajanidhuru, lakini Mtume Allah, sisi mimi simtaki huyu kwa nafsi yako dhati. Mtume kamuuliza mahari amekupa nini? Bustani, shamba, tamrudishia? Ndio, kamrudishia, ameondoka. Hii imekuja, lakini sio mwanaume akamtesa mke na mke akamtupa yeye na mtoto wake, alafu yeye anasema siwezi kuacha mimi nirudishie mahari. Na Qur'ani ametaja katika Sura Al-Baqara hii kisa hii ambayo katika fidia. Sasa zanguni ni hivi, kujivua mwanamke hawezi kujivua isipokuwa kwa kadhi, na kadhi atamita huyu mtu amsikilize upande wote. Hii ni Waislamu wanasema hivi. Umeelewa sio? Samahani nimetoa urefu maana masala hii tatizo upo. Jazakumullah khair.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.